Julai 9 mwaka 2026 kimefanyika kikao maalum cha baraza la madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi. Kikao hicho kilihudhuriwa na viongozi kutoka mkoa wa Simiyu wakiongozwa na mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Anamringi Macha, katibu tawala wa mkoa Bi Priska Kayombo, mkuu wa wilaya ya Bariadi Mheshimiwa Simon Peter Simalenga, katibu tawala wa wilaya ya Bariadi, mkaguzi wa nje wa mkoa kutoka katika ofisi ya CAG, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na maafisa mbalimbali kutoka katika ofisi ya mkoa. Wenyeji wa kikao hicho walikuwa wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Mayala Lucas, katibu wake ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi ndugu Halid Mbwana, madiwani, maafisa tarafa pamoja na wakuu wa idara mbalimbali wa halmashauri hiyo. Katika kikao hicho ambacho madhumuni yake yalikuwa ni kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa majibu ya hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2025, halmashauri ilipokea pongezi nyingi kutoka kwa viongozi wa mkoa kwa kupata hati inayoridhisha, yaani unqualified opinion, kutoka katika ofisi ya CAG. Huku kwa upande mwingine katibu tawala wa mkoa akitoa maagizo ya kuzingatia kwa halmashauri.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nimemaliza kutoa shukrani na pongezi mbalimbali, sasa niseme wakati wa taarifa ya ukaguzi ya halmashauri yako ya mwaka 24/25 iliyotolewa mwezi Aprili 2026 ilionyesha kuwa halmashauri ilikuwa na hoja za miaka ya nyuma pamoja na maagizo ya kamati ya kudumu ya Bunge ambayo yalikuwa hayajatekelezwa. Aidha, zipo hoja zilizotolewa katika ukaguzi wa mwaka 24/25. Ninatoa maelekezo kwa management, watumishi wenzangu, wafanyakazi wenzangu katika halmashauri hii. Hoja zilizobaki zinatakiwa kufanyiwa kazi ndani ya muda uliopangwa ili tuweze kuzifunga na tuweze kuepukana na hoja hizo. Hayo ni maelekezo yangu.
Katibu tawala alitumia kikao hicho pia kutoa pongezi kwa halmashauri kwa makusanyo makubwa kuzidi kiwango kilichokadiriwa kwa mwaka wa fedha 25/26. Makadirio ya makusanyo ilikuwa kiasi cha shilingi bilioni 2.9 ambayo mpaka kufikia mwezi wa Januari mwaka huu Bariadi DC tayari ilishafikia asilimia 100 ya makadirio hayo na kuomba tena iongezewe makusanyo ya bilioni 1 zaidi ambayo pia mpaka kuisha kwa mwaka wa fedha Juni 30 tayari ilishakusanya fedha hiyo kwa asilimia zaidi ya 100.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisiseme uongo, nimekuwa nikifika katika halmashauri yako huwa nafarijika sana katika taarifa ambazo nyingi nazikuta. Unajua mapungufu yapo, lakini ukiwa unapata taarifa nyingi ambazo ni nzuri, kwa kweli mtu unafarijika na kuona kwamba hawa watu wana umoja, mmepata hati inayoridhisha. Lakini pia napenda niwapongeze, katika mwaka wa fedha uliopita mlipangiwa kusanya mapato ya shilingi bilioni 2.9, si ndio jamani? Lakini nikaambiwa ilipofika Januari mlikuwa mmekusanya kwa asilimia 100. Hongereni tena sana sana. Lakini baada ya muda, kwa sababu mliwahi kukusanya mapato, tukaongezea tena mkusanye bilioni 1. Mpaka tunafunga mwaka wa fedha uliopita mmekusanya asilimia 101. Hongereni sana sana sana.
Sambamba na hilo, pongezi za katibu tawala ziliangazia anga la elimu msingi na sekondari, akipongeza halmashauri hiyo kwa kutunikiwa vyeti vya pongezi na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI Mheshimiwa Profesa Riziki Shemdoe kwa kufikia kiwango cha ufaulu kinachokubalika yaani KPI kwa ngazi zote za msingi yaani darasa la 7 na sekondari kwa kidato cha 4 kwenye mtihani wa kitaifa mwaka jana. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bariadi Mheshimiwa Simon Simalenga alikiomba kikao hicho kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi za miradi kwa halmashauri ya wilaya ya Bariadi.
Kwa kweli tumpongeze Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miradi mingi ambayo ameileta kwenye halmashauri hii. Tunakubaliana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba pamoja na shule za sekondari mpya nyingi ambazo zimejengwa katika kipindi cha miaka mitano hii, ametuletea tena shule nyingine mpya ikiwemo ile ya Matongo sekondari kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini ameleta fedha nyingi kwenye sekta ya afya, elimu msingi, sekondari, Kilimo na maeneo mengine. Kwa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais.
Aidha, alipongeza juhudi za ukusanyaji wa mapato ambao halmashauri imekuwa na juhudi kubwa kufanya utekelezaji wa jambo hilo.
Lakini halmashauri yako nikupongeze sana kutoka kwenye lile kadirio la bilioni kukusanya bilioni 2 na milioni 900, halafu baada ya kukaa na mkurugenzi wako, makamu, waheshimiwa madiwani na wataalamu hawa, mkasema kadirio hili ni dogo, hebu tutafute hela zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia ubunifu hali ya juu mkaongeza shilingi bilioni 1 nyingine, mkaomba kibali kwa rasi, rasi akawasiliana na TAMISEMI, mkaambiwa endeleeni. Kwa hiyo kutoka bilioni 2.9 mpaka bilioni 3.9. Hakika mimi nawapongeza sana wote.
Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anamringi Macha, licha ya kupongeza mambo yote mazuri ambayo kama halmashauri imeyafanya, aligusia suala la utendaji mzuri kwa ushirikiano baina ya madiwani, mkurugenzi na watumishi wa halmashauri, jambo ambalo amelitaja kuwa tatizo kwa baadhi ya halmashauri.
Lakini lazima tukiri tu, sio kwamba tunawakweza sana, lakini unaweza ukasema you are well organized, mnasomana. Inaonekana kuna kusomana kati ya mwenyekiti, mkurugenzi, madiwani na watendaji, ambalo ndilo tatizo kubwa kwa baadhi ya halmashauri, kuto kusomana. Madiwani wanakuwa ni madiwani, management inakuwa ni management, mwenyekiti anakuwa ni mwenyekiti, na kwa hiyo mnanyang'anyana, kila watu wana makundi yao. Hilo tatizo ni tatizo kubwa kwa baadhi ya maeneo ya halmashauri. Matokeo yake kazi hazitekelezeki.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi Halidi Mbwana alirudisha pongezi zote kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, akitaja kuwa mkuu wa mkoa pamoja na watendaji wake wote wamekuwa walezi wazuri waliochagiza mafanikio yote ambayo kama halmashauri yake inayapata basi yametoka kwao.
Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo ni la mwisho kulisema kwenye mkutano huu toka tumeanza rasi na wengine, kuna baadhi ya pongezi zimetoka hapa kwenye maeneo mbalimbali ambayo inaonekana tumefanya vizuri, ila inashtusha kidogo kwa sababu anayestahili kupongezwa ndo anakupa wewe pongezi. Mzigo huu ambao mmetupatia sio wa kwetu, ni wa kwenu nyinyi wenyewe. Mimi na wenzangu ni mashahidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisini kwako pale na rasi na Ngaiza, yaani ukisema sijui mapato umepata 100%, kama tusingepata ule ushauri na ile kusukuma sukuma ambavyo yeye anafanya au ofisi yako inafanya, sisi wala tusingehangaika kufika huko ambako tumefika. Kwa hiyo ona tu kama mtego mmetutegea, kufanya kama mnatupongeza sisi wakati unapostahili pongezi hizi ni nyinyi.